Mwambie Bwana nina haja nawe.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Hawezi mwingine.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Achia maisha. Achia maisha. Achia. Achia. Achia nasema. Nasema achia.
Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa.
Achia. Kwa jina la Yesu. Rapasaka. Fire in the name of Jesus. Fire! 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 Katika jina la Yesu. Haya. Kama na ufalme wako. Kama na mahali
Yesu,
kama kwa damu ya Yesu. Kama kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu.
Vivyo kila saa.
Jina la Yesu.
Mwambie Bwana nina haja nawe.
Nenda kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu.
Magonjwa haya au Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi
Kama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, vivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakuhitaji.
Sema na roho yako. Sema na mamlaka yako. Kwa damu ya Yesu. Takasika kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwambie Bwana una haja naye kila hali. Nina haja nawe kila hali. Maisha ni bure.
Fire kwa jina la Yesu.
Maisha ni bure.
Kwa damu ya Yesu.
Uli pale Bwana.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Sifa, oh Yesu, Yesu, nakuhitaji.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu na kuvunja kwa damu ya Yesu. Fanya vita na makao yote. Kwa damu ya Yesu. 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 Nenda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Achilia madhabahu. Kwa jina la Yesu.
Oh Yesu, Yesu,
Mpaka kwenye makao yako. Mahali ambapo umeweka vitu. Mahali ambapo umeweka vitu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama kwa damu ya Yesu. Kama kwa damu ya Yesu.
Nifundishe Bwana ahadi zako,
Watu wa Roho Mtakatifu
ahadi uzifikishe kwangu.
sikia, nasema na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nasema na roho yako, nasema na mamlaka yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takasika kwa damu ya Yesu, takasika kwa damu ya Yesu.
Hivyo kila saa.
Pokea uzima na uponyaji kwa damu ya Yesu. Sawa kwa damu ya Yesu. Sawa kwa damu ya Yesu.
Mwambie Bwana una haja nawe mweza yote. Ni wako kabisa.
Hama kwa damu ya Yesu. Hama kwa damu ya Yesu.
Siku zote.
Fire in the mighty name of Jesus. Fire kwa jina la Yesu. Fire. Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtoto wako namsogeza kwenye madhabahu yako takatifu. Ee Mungu wa uzima, tenda jambo ndani ya maisha yake kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Takasika kwa damu ya Yesu. Yes, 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 yes. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu. Haya, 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 iko roho ndani yako kwa jina la Yesu. Ninazihamisha kwa damu ya Yesu Kristo. Toka moyoni ambako umejificha kama mamlaka ya Yesu. Hama kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hama kwa damu ya Yesu. Hama haraka kwa damu ya Yesu. Achia maisha yako. Muda ambao umetesa maisha, muda ambao Hama kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya. Kwa jina la Yesu. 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 Kuzimu ninakuamuru. Kwa jina la Yesu. Wewe na mamlaka yako. Wewe na mamlaka yako. Ninakuamuru kwa damu ya Yesu. Nenda. Nenda haraka. Nenda haraka. Haya. Haya. Haraka. Wewe na mamlaka yako. Mpaka kwenye kiti chako cha enzi. Ninafanya vitu vikae kwa jina la Yesu. Na jeshi la malaika. Pambana na hiyo roho. Pambana na hiyo roho. Kata hiyo roho kwa damu. Piga hiyo roho kwa damu ya Yesu. Piga kwa damu ya Yesu. Haribu hiyo roho kwa damu ya Yesu. Haya, hama. Haya, ondoka. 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 Haraka. Kwa jina la Yesu.
Funguka! Ndio. Funguka! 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 Funguka!
Haraka, haraka, haraka. Hakuna kujificha. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya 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 Yesu. Katika jina la Yesu.
Yesu Kristo Bwana wa mambo. Kuanzia sasa na mateso na huzuni na uchungu, na wakati wa madhabahu ya Bwana kutakaswa sasa.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani yako kwa jina la Yesu. Kila madhabahu iliyopandwa kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Hama kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Katika jina la Yesu.
Asanteni.
Kwa jina la Yesu.
Lakini ni vizuri, tunajua muda unakwenda sana na watu wengi wamechoka kwa kweli, lakini
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguka.
Gusa kwa damu ya mwana-kondoo aliye hai, na uwe huru tangu sasa.
Tusiwaruhusu wenzetu waondoke kwenye hali walionazo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuomba na wakaka wote. Amen. Hebu njoo tufanye agano na Mungu mahali hapa. Yes. Yes. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Kumbuka
Bwana Yesu asifiwe.
na kuagiza katika mamlaka ya jina la Yesu.
Ndugu zangu,
Twende sasa haraka. Unachelewa. Unachelewa.
sisi wanaume
Unachelewa. Unachelewa.
Mungu alituumba kwa kusudi maalum kabisa. Bwana asifiwe.
Pumzi ya Mungu aliye hai na kuamuru sasa ewe madhabahu ya kutekwa na kuonewa, na kuagiza katika jina la Yesu Kristo, tangu sasa hauna namna ya kukaa ndani ya binti huyu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bila kupepesa macho. Amen. Siku zote Mungu akitaka kufanya agano duniani tafuta mwanaume alipo. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote Mungu hufanya maagano kwa kazi yake na wanaume. Lakini ukweli umekuwa kwamba wanaume wengi tumeshindwa kusikiliza sauti ya Mungu na tumeshindwa kuipokea sauti ya Mungu.
Sikia sauti ya Mungu aliye hai, sikia sauti ya Mungu aliye hai.
Matokeo yake ulimwengu unaharibika.
Ninakuagiza katika jina la Yesu,
Vyovyote iwavyo, kila kitu kinachotokea ulimwenguni kwenye ubaya wake, mwanaume amekaa nje ya kusudi la Mungu.
ninakuagiza katika jina la Yesu. Endelea kutembea ndani ya sasa. Madhabahu zinavunjika, jengwa madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai.
Bwana asifiwe. Kama mwanaume atakaa sawa sawa na Mungu, kila kitu kitakaa sawa. Ukiona kwenye familia kuna mtoto anasumbua, maana yake kuna baba ameamua kukaa nje ya majukumu yake.
Moto Roho Mtakatifu, moto huo.
Haleluya. Ukiona familia inayumba, inahangaika, kuna mwanaume amekaa nje ya jukumu lake ambalo amepewa na Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ni mwanaume, umeitwa kwa kusudi. Amen. Na Mungu anakutazama wewe kama jibu kwa ulimwengu, jibu kwa mahali ambako amekuweka sasa. Badala ya kutumia muda mwingi sana kusapoti kazi za shetani, badala ya kutumia muda mwingi sana kujihusisha na mambo ya ibilisi, badala ya kutumia muda mwingi sana kwenye simu kuangalia fiesta na mambo mengine, tumia muda huo sasa kusikiliza sauti ya Mungu ili ufanye badiliko mahali ambako Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka tufanye agano na Mungu kwamba tumwambie Mungu tuko tayari atutumie. Amen. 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 Tuko tayari Mungu atutumie. Fungua moyo wako. Tenzi namba 67. Bwana uliyewaita.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa Yesu. Toka. Toka. Funguka. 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 Funguka.
Sema kwa sauti ya ushindi, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa ulinifahamu kabla sijazaliwa na kabla sijaumbwa, ukanichagua katikati ya mataifa na kunileta mahali hapa leo. Ee Yesu, ee Yesu, ninasimama kwenye neno lako kwamba Bwana niko tayari unitumie vile upendavyo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu, fanya agano ndani yangu, niko tayari kwa kazi ya utumishi, kwa kazi yako Bwana, kwa kazi ya kugeuza ulimwengu ufanane na mapenzi yako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Yesu, ninajua hakika ya kwamba iko familia umeiandaa kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu ninasimama kuihudumia sawa na mapenzi yako, familia ya wazazi wangu, familia ya ndugu zangu, familia ya jamaa zangu, ya Watanzania wenzangu, ya jamii ya nchi yangu. Kwa jina la Yesu ninasimama tayari kwa utumishi, kwa damu ya Yesu aliye hai. Kila roho iliyopandwa ndani yangu kinyume na mapenzi ya Mungu ninaifukuza kwa jina la Yesu. Hama, ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu, ondoka kwa damu ya Yesu. Uganga, uchawi, ondoka kwa damu ya Yesu. Kwa namna ulivyokuja, kwa namna ulivyokuja, tawanyika, tawanyika kwa damu ya Yesu. Ninajiweka wakfu mbele za Mungu wangu, nikiwa tayari kutumika sawa sawa na kusudi la Mungu katika jina la Yesu. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, achilia nguvu yako mbele ya wanaume hawa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Maana Baba, wamesimama ndani ya dhambi kwenye madhabahu yako kwa uaminifu. Baba, simama juu yao, kaa katikati ya maisha yao. Roho Mtakatifu, tembea ndani ya mioyo yao, tembea ndani ya mioyo yao kwa damu ya Yesu. Ninaruhusu nguvu yako, kagua maisha yao, kagua njia zao, kagua mioyo yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Namshaye Bwana
Kagua maisha yao, kagua maisha yao, kagua maisha yao, kagua maisha yao, kagua maisha yao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana ili usimamie yaliyo makusudi yako, nawe Bwana unaamini makusudi yako Bwana, kama Biblia yako inavyosema na kama neno lako linavyothibitisha ya kwamba Bwana umetuweka
Katika jina la damu ya Yesu, katika jina la damu ya Yesu, kila aina ya nguvu, kila aina ya mapenzi sio
Yes. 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 Rapo sekesete. Rapo rekesete. Kwa damu ya Yesu. Funguka. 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 Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Funguka. Katika jina la Yesu. Funguka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Naagiza kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Shetani usikie sauti ya Mungu yako. Usikie sauti ya Mungu yako. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Hautakuwa na Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka. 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 Sasa. Katika jina la Yesu.
Pigie Yesu makofi wakati mzuri. Mungu awabariki sana. Karibuni mkakae. Mungu awabariki sana. Haleluya. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu
Katika nguvu zako na uweza wako, Roho Mtakatifu,
tumeinama mbele zako Mungu mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa kufanya huduma pamoja nasi Bwana.
zaidi yako Bwana wa Bwana,
Asante kwa kuhudumu pamoja nasi katika eneo hili.
wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na mwisho, na zaidi yako Bwana
Baba, tumekuona ukikaa katikati yetu.
katika nguvu zako,
Tumekuona ukifungua watoto wako.
kwa sababu wewe ni mwema, kwa sababu wewe ni mwaminifu, na wala hapana mwingine zaidi yako.
Baba, heshima, utukufu na mamlaka tunarudisha kwako. Baba, tumetumika kama vyombo tu mahali hapa.
Utukufu ni wako, sifa ni zako, e Bwana.
Utukufu, heshima, enzi na mamlaka Mungu virudi kwako.
Pokea sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwema Bwana, Mungu wa mbingu na nchi.
Sante Mungu wa uzima. Sante kwa kuwafungua watoto wako. Sante kwa kufundisha watoto wako.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Sante kwa kuwasaidia watoto wako. Zaidi sana Bwana wa majeshi, ninakuomba
Wewe pamoja na watu wako hapa Bwana, katika jina la Yesu.
kama ulivyosema mwenyewe kabla haujaondoka ulimwenguni kwamba Bwana hautaki watoto hawa waondolewe katika ulimwengu huu, bali walindwe dhidi ya yule mwovu.
Amani yako ikawe pamoja na wao, amani yako ikae na wao.
Nami Baba, ninaomba ulinzi wa Roho wako Mtakatifu juu yao katika masomo yao, katika shughuli zao za kila siku, wanapopanda magari wakisafiri huko na huko, wakati wakifanya shughuli zao mahali hapa. Baba, roho yako ikae juu yao. Roho ya mauti ninakukemea kwa jina la Yesu. Kwa namna yoyote uliojaribu kufanya uharibifu, ninakupinga kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe na mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo, ninapinga na uweza wako. Bali Baba, mamlaka yako ya mbinguni ikae na watoto wako. Walinde walalapo, walinde wanapoamka, walinde wanapohudhuria kila mahali. Bwana wa majeshi, kaa nao. Asante kwa ajili ya utumishi, asante kwa neema yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Pigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sina mengi ya kusema, sina cha kusema. Ili ya kusema namshukuru Mungu ambaye Roho Mtakatifu ni shahidi kwetu. Tunamshukuru Mungu wetu ambaye ameona utumwa wetu, ameona jinsi tulivyo, lakini ametufungua kwa upendo wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakusihi kama umekubali kumtumikia Mungu, kama umekubali uteseke kwa ajili ya Mungu, mtumikie Mungu. Kama umeamua kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu. Kama ni praise, hebu mwabudu Mungu, usije ukaleta uzinzi kwenye kanisa. Kama ni mwimba kwaya, imba kwaya. Wengine hata wanakaa hapa, waimbaji wanaimba hapa, wanawatamani hata wanakwaya hapa. Yaani wanatamaniana wao kwa wao. Nakwambia kama unataka mbingu, nakwambia hakikisha kwamba unamtafuta Mungu wako. Mambo ya kujichanganya changanya, cross cross, mambo ya siri siri, mwaka huu hatutaki. Kama hutaki kumtumikia Mungu, ondoka. Waache wanakwaya wanaotaka kumtumikia Mungu wamtumikie. Kama wewe ni praise, unatamani kumtumikia Mungu wako, mtumikie Mungu wako kweli kweli. Usijiingize kwenye mambo ambayo sio ya majira haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu akusaidie. Usiwatamani wakaka watu, mke wa mtu huyo au ni mume wa mtu huyo. Kwa hiyo ni dhambi umemtamani mtu wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba kama makini, kwa sababu ni swala la uzinzi linatuathiri sana, ina affect kanisa. Ukinitamani mimi ni mume wa watu. Asifiwe sana. Na uchungu huku ndani. Kama umeamua kumwimbia Baba, mwimbie hivyo kweli kweli, na hakika hata kuacha. Lakini ikitokea kwamba tuko hapa praise, alafu kuna mambo watu wana siri siri zao za kichini chini, wanakwaya kwa wanakwaya, praise kwa praise, wenyewe kwa wenyewe, wana mambo yao. Baraka msioni, mtapoteza muda wenu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeamua kuimba, imba. Umeamua kwenda maombi, nenda maombi. Umeamua si kuomba juu ya mti, omba huko huko, lakini hakikisha kwamba kusudi la Mungu unaitafuta every day. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nakusihi sana. Neno la Mungu linasema katika Kutoka 12:2 au 1 pale, akasema it's a new time to you, kwamba ni mwezi mpya kwenu. Akasema tena ni mwezi wa miezi kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo natamani mwezi huu ni mwezi ambao ni baseline au ni base ya mwaka unaokuja. Mungu amesema ni mwezi wa kwanza kwa ajili ya miezi. Sasa watu wakichezea msimu wako ambao Baba amesema it's a new season mwanangu, mwaka huu. Kama ulikuwa na njia zako mwanangu, it's a new season. Ukichezea, Mungu amesema new season. Ukishachezea, ukiomba mwezi wa pili, hivyo vitu havipati, na ukivipata ni kwa kusugua goti sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ukikosa kwenye new season, ukienda kuomba mwezi wa pili utapata, lakini kwa kusugua goti. Lakini ukikosa vitu vya mwezi wa pili ni rahisi kupata sana kuliko mwezi wa kwanza ambapo unasema ni new season kwako, maisha yako Baba, badilisha mwanangu, rudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Karibu Forest. Karibu tuombe pamoja. Kama unataka uchange ulimwengu wa roho kwa ajili ya maisha yako ya damu na nyama, Forest nakukaribisha sana uje kumtumikia Mungu wako aliye hai. Aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katibu kwa ajili ya kufunga ibada, tukaende kula na msosi, maana Mungu ametufungua bwana. Amina. Karibu katibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameni. Hakika namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu sana.